Amezungumza kwa nia nzuri, amezungumza kwa kutaka kutanabahisha na hili jambo la riba ni jambo baya, lakini riba ni vigawanyo viwili. Kuna yani riba ni vigawanyo vitatu. Kuna riba alfadl na riba annasia na riba alqardh. Riba kuizungumza kwa mapana sitokuwa na wakati kama huno, manake ni mlango mrefu sana. Lakini riba huingia kwenye mali na huingia katika chakula na huingia katika matunda litafakuhi, ima katika mali, pesa hizi, dhahabu, fedha, zote hizi dhahabu, fedha huingia kwenye pesa, au chakula qut, au katika matuumati au tafakuhu, matunda ya maapple, manini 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 manini. Na riba yaweza kuwa ni katika vitu sampuli moja, pesa kwa pesa. Na riba yaweza kuwa kwa vitu tofauti viwili, pesa kwa chakula. Ndio sasa ikija kwenye riba ya kitu kingine kwa kingine, hii sasa hapa yaweza kupata, kuna riba alfadhli. Riba alfadhli ni kwamba mimi nikupe kilo moja, wewe unipe kilo ngapi? Moja na, yani riba ya ziada, kilo na robo. Ikiwa ni vitu vafanana, dola kwa dola, lazima mia kwa mia, kisha naqdan, yani yadan biyadin, nipe nikupe. Ikiwa za tofautiana, Kenya kwa dola, zafaa kutofautiana, lakini iwe naqdan, nipa nikupe. Haifai hii dola yangu utanipa baadaye. Mwambie akukabidhi kisha muatie akuwekee. Zikitofautiana mpesa, lakini zatofautiana dola kwa Kenya, zafaa kuzidiana, lakini dola kwa dola siwezi kupa dola 100 unipe dola 120, haifai. Mimi siko hapo. Zikitofautiana na hukumu ni hiyo hiyo, chakula mchele kwa mchele haifai, nipe kilo kwa kilo, tena nipa nkupe, hakuna wewe utatukua baadaye. Hiyo itakuwa ni riba. Sasa riba nasi, riba nasi ni ziada fi ihda albadalaini maa taakhir. Sharti kupatikane mambo mawili. Mwanzo si sasa bwana, mimi shika hii nataka kitu fulani, lakini kuwe na ziada, au huwa riba taakhiru wa fihi yatimu litifaqi ala shirai sila, ni ziada katika moja katika ile bidhaa, lakini kwa sharti mimi sitokutukua sasa, mukabili an yakuna dafu mutaakhiran, nitalipa baadaye. Fayadfa'u aktharu min qimati almablagh, atalipa zaidi. Kwa nini ulipe zaidi? Kwa sababu hutukui sasa, utatukua baadaye. Bwana, mchele gunia ni 5,000, mimi nitakuja chukua wiki ijayo, utalipa 5,050. Huko ile ilozidishwa ni kwa ajili ya wewe, utakuja kuchukua baadaye. Lakini leo mimi nikakwambia bwana, hii 5,000, lakini nakuomba mchele wangu niwekea mpaka wiki, haina neno. Sijui mmenifahamu hapa? Au bwana, hii 10,000 natuma gari ije kuchukua, haina neno. Sijui mmenifahamu hapa? Khali bado.
Saa ingine wewe enda dukani, sawa, ntaka bofulo, kama nkwa Meru, kama nkwa Mhadhrami uko Mhadhrami ni Meru tu. Maduka zamani yote yalikuwa ya Waarabu, sasa yote yamekuwa ya nani? Wa Meru. Nasalullah salama wal afia. Amma wa tamma, utafikiri mi yao. We nenda Meru kama utaona duka la mkwenu, ela nenda. Hatukatai watu kuja kufanya biashara kwetu, lakini na watu waturuhusu na sisi tukafanya biashara kwao. Basi hilo tu. Hapo ndio kweli kutakuwa kuna ushirikiano, lakini kwetu kwa faa, kwenu hatufai. Haiwezekani kwa kutubagua. Umekwenda kwa Meru, umempa shilingi 1000, bwana nataka bofulo, lakini atakuja mtoto kutukua, ni sasa ni baadaye, akwambie bofulo ni 50. Ikiwa mtoto atakuja kuchukua baadaye itakuwa 55, itakuwa 50. Ile 5 ni kwa ajili ya nini? Kuchelewa. Hii ndio yaitwa riba. Riba ni kuzidi, lakini la utatukua sasa ni 50, atapita mtoto ni 50. Riba iwa? Sijui mmenifahamu hapa, sijui mmenifahamu bado. Sasa Meru ameniambia mimi sina change, nitarudi kutukua change yangu. Riba iwa? Bofulo ni 50, wewe umempa 1000, zako ni ngapi? Zako ni ngapi? Ukitukua sasa zako ni ngapi? Ukitukua sasa zako ni ngapi? Nijibuni. 950. Ukija baada ya swala isha zako ni ngapi? 950. Hakuna riba. Wajua kuna riba haifai kufanya baadaye. Nimewambia zikiwa zile riba zitakuwa zimefanya nini? Zimefanana. Bofulo kwa bofulo ni lazima tupeane yadan biyadin. Bwana, mimi nina mchele wa Mbeya nataka unipe mchele wa Songea. Mimi nataka mchele wa Mbeya. Si kuna mchele waitwa mchele wa Mbeya? Mimi mmechoka kula pishori, mimi nitakupa huu mchele wa Mbeya, wewe unipe mchele wa, mimi nitakupa pishori, wewe unipe mchele wa. Haifai umpe kisha mimi nitakuja kutukua baadaye, kwa sababu vile vitu ni same same, ni lazima iwe yadan biyadin. Haifai kuchelewesha ihdal badalaini. Sijui mmenifahamu hapa. Mimi nina kuku, huyu kuku, mmechoka kula nyama ya kuku, nataka nyama ya nini? Ha? Bata hakuna nawe huku kwetu. Hakuna bata huku kwetu. Hakuna lao bata huku. Ha? Mimi nina nyama ya mbuzi. Ah, twendeni mara moja hapa. Lakini nimechoka kula mbuzi, ni hii kilo ya mbuzi, nataka nyama ya nini? Ng'ombe. Usinitaie ngamia, huku kwetu pia ngamia ni tabu. Au siku hizi marikiti tele ngamia, alhamdulillah. Wamekuwa wako. Wasomali zamani ilikuwa kwa nyama ngamia mpaka mtu aende Somalia ndo akuletee. Siku hizi utake wewe tu, ukishuka pale ngamia tele limeana soko. Lakini mimi natukua hii, nikifika nyumbani nitampa mtoto akuletee nyama ya nini? Ya mbuzi. Sijui mmenifahamu hapa. Mimi nina kilo ya mbuzi nyumbani, nipe kilo ya ngamia, nikifika nyumbani nitampa mtoto akuletee. Hapa haifai, kwa sababu vile vitu ni nyama kwa, ni lazima tupeane yadan biyadin, mkono kwa mkono. Lakini la, mimi nataka nyama, pesa nitakuletea, tukua, haina neno, kwa sababu hizi ni vitu vafanya nini? Vatofautiana. Kuna maharagwe, kuna maharagwe huitwa maharagwe ya soya, kuna na maharagwe huitwa sura mbaya. Mimi nina sura mbaya, wewe una sura nzuri, nipe nitakuletea, haifai. Lakini nipe nikupe. Majua maana nipa nikupe?
Shika na wewe, hakuna makosa. Sasa kuweka chenji dukani si riba, lakini ikiwa ile chenji itabidi ikatwe kwa sababu utakuja chukua baadaye, ile kitakachokuongezwa ndo kitakuwa kimeitwa ni nini? Riba. Riba ni lazima kuongezeke kitu. Ndio ukaona pale ikiwa ni maharagwe kwa maharagwe lazima iwe nipe nikupe, kwa sababu ukichelewesha umeongeza nini? Extra time. Sijui mmenifahamu hapa? Hey, mimi naona short and clear, mtafahamu. Haya ni maharagwe na haya ni nini? Simama wewe ushike. Wewe mzito nawe. Mmoja ainuke ama mwepesi. Wewe ndo mwepesi? Si haba. Haya. Haya ni maharagwe na haya ni nini? Haya yote maharagwe. Hii kula maharagwe gani? Sura mbaya. Haya maharagwe gani? Sura nzuri. Mpe huyu, wewe mpe. Au simpe wewe, wewe pokea haya. Hii kilo na hii kilo. Sasa huyu aseme nitakuja iyachukue baadaye. Kumezidi time, hakuzidi time? Hii ziada ndio inaitwa nini? Riba. Hii ziada. Lakini huyu amepokea na huyu amepokea. Kuna kuzidi, kumezidi kitu hapo? Nipa nikupe. Nimekwambia vitu vikiwa vafanana lazima iwe yadam biyadin. Ama la, haya ni maharagwe sura gani? Na hii ni kunde, ziwe sura zozote. Lakini hizi ni nini? Zafanana hizi? Niambia, haya maharagwe hunu mchele. Maharagwe na mchele ufanana? Ni vitu vimoja? Havina tofauti, hakuna tatizo. Nipe maharagwe kilo 1 kwa mchele kilo 10, hakuna tatizo. Kwa sababu hizi hazi nini? Hazifanani. Sasa mimi nimekwenda kununua bofulo kwa cash. Wapi? Dukani. Nimekwenda kununua bofulo dukani. Mwenye duka anambia mimi sina chenji, sinema yangu ya kizungu haina chenji, yenye chenji ni sinema ya nini? Ya Kihindi. Aanda kufungua mimi 1000 nitaichenji wapi? Sawa basi nikirudi kazini nitatukua chenji, mtoto atakuja basi mimi nitamwambia mtoto atashuka atakuja chukua bofulo, sawa? Au wewe wapita pale ukalipa tu, mtoto atakuja baadaye kuchukua bofulo. Sawa, akija na pengine ukamwambia akija change utampa nani? Nyie mfanye mambo hayo. Afadhali mimi sina. Yani wewe mzee Amir uko na mimi, umeshuka tini kununua, wenda zako kazini, ukamwambia ule mwenye duka mtoto atakuja kuchukua hapa, basi mzee wacha akija nitampa na change, si ndio? Si ufanye namna hiyo watufanyi? Je, ni riba hii kwa kuwa wewe umeata change pale dukani? La, ila akikwambia kwamba akiwa atakuja mtu kuchukua badala ya bofulo ni shilingi 50 itakuwa 55. Ile 5 sasa ndio itaongeza ifanye iwe nini? Tuko hapa. Tumefahamu. Kwa hiyo usibabaike kwa change yako imebaki kwa Meru utakuwa hii ni riba. La, hakuna ziada. Kwa sababu ni bofulo na cash. Lakini ikiwa kwa bofulo na bofulo masala ingekuwa nyingine, lazima nipa mimi nina bofulo ya Fayaz, wewe una bofulo ya sehemu nyingine, nipa nikupe. Sio mimi nitakuletea kisha wewe nipe hiyo, mimi nitakuletea, hapo haifai. Sijui tumefahamu vizuri. Lakini nimeata chenji yangu, akija kutoka msikitini hakimu atapitia atukue, haina tatizo. Bora tu isiwe nikimwambia tu akija fulani utampa, kwambia basi kama atakuja baadaye itapungua, badala ilikuwa kwa ni shilingi 50 bofulo itakuwa 55. Ile 5 sasa ndio imefanya iwe ni nini? Riba. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.